Habari, kwa majina naitwa Kipanga Salim Juma, ndio kaimu katibu wa itikadi, mafunzo na uenezi wilaya ya Tanga. Nimewaita hapa kwa ajili ya kuelezea mchakato mzima wa kura za maoni ambazo zimefanyika jana tarehe 4 kwa Tanzania nzima, lakini haswa kwa upande wetu sisi Tanga Jiji. Kura hizi za maoni zilipigwa kuanzia kwa wabunge mpaka madiwani, lakini kwa bahati nzuri mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya wilaya ambaye ni katibu wetu wa CCM wilaya ya Tanga, Comrade Jamali Kimji, jana alitoa matangazo ya wale walioshinda. Kwa leo kubwa, kabla ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi lile limeenda salama. Hivi tunavyozungumza ni utaratibu wa chama sasa, vikao vinaendelea kwa ajili ya mchujo. Vikao hivyo vitaanzia ngazi ya kata, wilaya, vitaenda mkoa na mpaka taifa kwa upande wa bunge. Lakini kwa madiwani vikao hivyo vitakaliwa kwa upande wa ngazi ya kata, wilaya na mkoa, na halmashauri kuu ya mkoa itarudisha jina moja kwa wale ambao watakuwa wamepitishwa kwenye vikao halali baada ya kura za maoni. Hii inamaanisha kwamba mwisho wa kura za maoni sio kwamba ndo tumemaliza zoezi. Naomba hapo tuweke sawa. Sio kwamba aliyeshinda kura za maoni ndiye anayekwenda kuwa moja kwa moja mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Huu ni mchakato. Kama mnakumbuka, tulitangaza nafasi, watu wakachukua fomu, vikao vikakaa vikachuja, tukarudisha majina, na sasa jana kura zimepigwa, na sasa hivi tunaendelea tena na vikao. Kwa maana kwamba baada ya vikao hivyo sasa ndiyo yatarudi majina ambayo yamepitishwa na vikao halali kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi hapo itakapofika mwezi Oktoba. Hapa ninayo matokeo ya kata zote 27 za jiji la Tanga, ambapo nitasoma kata kwa kata na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Tutaanza na kata ya Kiomoni. Kata ya Kiomoni, idadi ya wajumbe ni 667, kura zilizopigwa ni 570, kura zilizoharibika ni 9 na kura zilizohalali ni 561. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Yusufu Rashidi Mwabamvua alipata kura 7, lakini tulikuwa na Comrade Juma Omar Riko alipata kura 221 na watatu ni ndugu Muhammad Ramadhani Mfundo alipata kura 333. Kwa maana hiyo aloongoza kwenye kura za maoni kwa kata ya Kiomoni ni ndugu Muhammad Ramadhani Mfundo. Kata ya Maweni, idadi ya wajumbe ni 715, kura zilizopigwa ni 664, kura zilizoharibika ni 6, kura zilizohalali ni 658. Wagombea walikuwa ni watano. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Haliadi Ngovi Kika alipata kura 3, ndugu Grace J Kamote alipata kura 5, ndugu Jumbe Saidi Semsimbazi alipata kura 6, ndugu John Erasto Mapima alipata kura 320 na ndugu Joseph Emmanuel Colvas alipata kura 324. Kwa maana hiyo, kwa upande wa Maweni aliyeongoza kwa kura ni ndugu Joseph Emmanuel Colvas. Kata ya Makorora, wapiga kura wajumbe wa mkutano ni 380, kura zilizopigwa ni 334, kura zilizoharibika ni 4, kura zilizohalali ni 330. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Atupakisye Asijali alipata kura 6, ndugu Swale Idi Mwamnyeke alipata kura 155, ndugu Omar Swalehe Mzee ni kura 169. Kwa upande wa Makorora, aliyeongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Omar Swalehe Mzee. Kata ya Tangasisi, idadi ya wajumbe ni 565, kura zilizopigwa ni 542, kura zilizoharibika ni 2, kura zilizohalali ni 540. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Muhammad Aniu Muhammad kura 116, ndugu Bunu Omar Bahero kura 254 na ndugu Suleiman Juma Mdamu alipata kura 170. Aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Bunu Omar Bahero. Idadi ya wajumbe kwa kata ya Tongoni. Kata ya Tongoni ilikuwa na wajumbe 324, kura zilizopigwa ni 314, hakuna kura iliyoharibika, kura zilizohalali ni 314. Wagombea walikuwa ni watatu. Tulikuwa na ndugu Saidi Hatibu Masa kura 63, ndugu Ramadhani Akida Mwenyeusi kura 91 na ndugu Nasoro Muhammad Salim kura 160.
Kwa upande wa Tongoni aliongoza kwa kura za maoni ni ndugu Nasor Mohamed Salim, kura 160. Kata ya Magaoni, idadi ya wajumbe walikuwa ni 664, kura zilizopigwa ni 545, kura zilizoharibika ni 24, kura zilizo halali ni 521. Wagombea walikuwa ni watatu. Tutaja matokeo kama ilivyokuwa. Ndugu Athmani Ramadhani Mohamed kura 63, ndugu Mohamed Ali Rajabu 143 na ndugu Mohamed Sefu Honelo alipata kura 316. Kwa maana hiyo aliongoza kwa kura kwa upande wa kata ya Magaoni ni ndugu Mohamed Sefu Honelo. Kata ya Ngamiani Kati, idadi ya wajumbe ni 186, kura zilizopigwa ni 186, kura zilizoharibika ni 3, kura zilizohalali ni 183. Wagombea walikuwa ni watano na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Abbas Elisabri Hatibu alipata kura 2. Ndugu Teresia Hilali Rwanda alipata kura 3. Ndugu Ismail Masudi Matale alipata kura 8 na ndugu Mahmud Juma Amur alipata kura 79 na ndugu Habibu Nabani Mpa alipata kura 91. Kwa maana hiyo, kwa upande wa kata ya Ngamiani Kati aliyeshinda ni ndugu Habibu Nabani Mpa. Kata ya Central, wapiga kura walikuwa ni 207, kura zilizopigwa 207, kura zilizoharibika ni 2, kura zilizo halali ni 195. Ambapo hapa kulikuwa na mgombea mmoja, yeye alikuwa na kura ya ndio na hapana, na ndugu Saidi Mbaruku alipata kura za ndio 195. Kwa maana hiyo Saidi Mbaruku ndiye ambaye ameongoza, hivyo yeye ndo ameongoza kwa kura za maoni kwa kata ya Central. Kata ya Ngamiani Kaskazini, idadi ya wajumbe ni 189, kura zilizopigwa ni 162, kura zilizoharibika ni 2, kura halali zilikuwa ni 160. Wagombea walikuwa wawili tu, ndugu Fahadi Abdallah Rashid na ndugu Akida Omar Akida. Ndugu Akida Omar Akida alipata kura 8 na ndugu Fahadi Abdallah Rashid kura 152. Kwa hiyo aliongoza kwa kura za maoni kata ya Ngamiani Kaskazini ni Fahadi Abdallah Rashid. Kata ya Mnyanjani, idadi ya wajumbe walikuwa ni 370, kura zilizopigwa ni 353, kura zilizoharibika ni 4, kura zilizo halali ni 349. Wagombea walikuwa ni wanne. Ndugu Jamila Abdallah Nasoro pata kura hata moja. Ndugu Ali Hussein Mbabe alipata kura 5. Ndugu Simba Mbaruku Kayaga alipata kura 131 na ndugu Tobias Donatus Haule alipata kura 213. Kwa upande wa Mnyanjani aliongoza ni ndugu Tobias Donatus Haule. Kata ya Usagara, idadi ya wajumbe ni 347, kura zilizopigwa ni 301, kura zilizoharibika ni 1, kura halali ni 300. Wagombea walikuwa watatu, matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Salma Salim Hussein alipata kura 2, ndugu Mohamed Mbwana Mkadara alipata 115 na ndugu Michael Wilson Mwenda alipata kura 183. Kwa upande wa Usagara aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Michael Wilson Mwenda. Kata ya Majengo, idadi ya wapiga kura ni 213, kura zilizopigwa ni 213, kura iliyoharibika ni 1, kura halali ni 212. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Dastan John Kilua alipata kura 6, ndugu Kudura Omar Morris alipata kura 57, ndugu Salim Abbas Perembo alipata kura 149. Kwa upande wa Majengo aliongoza kwa kura za maoni ni ndugu Salim Abbas Perembo. Kata ya Mzingani, idadi ya wajumbe ni 339, kura zilizopigwa ni 339, kura zilizoharibika ni 3, kura halali ni 336. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Rukio Shabani Mapinda alipata kura 5, ndugu Abrahaman Omar Shilo alipata kura 68 na ndugu Hamza Saleh Bwanga alipata kura 263 na mshindi wa kura za maoni kwa kata ya Mzingani ni ndugu Hamza Shehe Bwanga. Kata ya Mabokweni, idadi ya wajumbe ni 426, kura zilizopigwa ni 419, kura zilizoharibika ni 4, kura zilizo halali 415. Idadi ya wagombea walikuwa ni wanne.
na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Mohamed Amri Majuto alipata kura 6, ndugu Halifa Abdallah Hassan kura 15, ndugu Abrahamani Mwenyiusi alipata kura 73 na kura Juma Ramadhani Huseni kura 321. Kwa upande wa Mabokweni alioongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Juma Ramadhani Huseni. Kata ya Mzizima, idadi ya wajumbe ni 574, kura zilizopigwa 574, kura zilizoharibika ni 8, kura zilizo halali ni 566. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Mohamed Juma Jemedari kura 15, ndugu Hassan Ramadhani Nyero kura 228 na ndugu Frederick Charles Chiluba ni kura 323. Kata ya Mabawa, idadi ya wajumbe ni 759, kura zilizopigwa ni 641, kura zilizoharibika ni 16, kura zilizohalali ni 634. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Mwansabu Juma Ngare alipata kura 71, ndugu Athumani Isa Babu alipata kura 256 na ndugu Idi Ali Samangago alipata kura 298. Kwa upande wa kata ya Mabawa, aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Idi Ali Samangago. Ngamiani Kusini, idadi ya wajumbe ni 155, kura zilizopigwa ni 155, kura zilizoharibika ni 102, kura zilizohalali ni 153. Wagombea walikuwa watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Abdallah Shaibu Bedui alipata kura 2, ndugu Abdallah Rashid Mselem alipata kura 9 na ndugu Mtanga Aweso Rajabu alipata kura 142. Kwa upande wa Ngamiani Kusini, mshindi wa kura za maoni ni ndugu Mtanga. Kata ya Duga, idadi ya wajumbe ni 488, kura zilizopigwa 488, kura zilizoharibika ni 11, kura zilizohalali ni 477. Wagombea walikuwa ni wanne na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Justin Muhina Dafa alipata kura 11, ndugu Jafari Nuru Muhammad alipata kura 305 na ndugu Zuberi Mbwana Kibanda alipata kura 161. Hivyo aliyeshinda kwenye kura za maoni ni ndugu Jafari Nuru Muhammad. Kata ya Msambweni, idadi ya wajumbe 337, kura zilizopigwa 337, kura zilizoharibika ni 4 na kura zilizohalali 333. Waliogombea ni watu wanne na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Abrahamani Hassan Omari alipata kura 3, ndugu Kamari Mwinyi Kamari alipata kura 14, ndugu Godias Anthony Kimati alipata kura 118 na ndugu Hamadi Shamis Hamadi alipata kura 198. Hivyo kwa upande wa Msambweni aliongoza kwa kura za maoni ni Hamadi Shamisi Hamadi. Kata ya Kirare, idadi ya wajumbe ni 515, kura zilizopigwa 515, kura zilizoharibika ni 6, kura zilizohalali 509. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Mustafa Bakari alipata kura 19, ndugu Abrahamani Dona alipata kura 204 na ndugu William Lasso alipata kura 286. Hivyo kwa upande wa Kirare aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu William Lasso. Kata ya Nguvumali, wajumbe ni 491, kura zilizopigwa ni 459, kura zilizoharibika ni 2, kura zilizohalali ni 457. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Michael Bundala Nyanda alipata kura 95, ndugu Herbert Samson Mashina alipata kura 145 na ndugu Selebosi Muhina Mustafa alipata kura 217. Hivyo kwa upande wa kata ya Nguvumali, mshindi wa kura za maoni ni ndugu Selebosi Muhina Mustafa. Kata ya Mwanzange, idadi ya wapiga kura ni 292, kura zilizopigwa ni 291, kura iliyoharibika ni 1, kura zilizohalali ni 290. Wagombea walikuwa ni watano na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo.
Ndugu Candidius Livinus Mselewa alipata kura 7, ndugu Hamisi Karimu Hamisi alipata kura 9, ndugu Shabani Mohamed Shabani alipata kura 26, ndugu Bakari Ali Mtavya alipata kura 38 na ndugu Alidi Rashid Hamza alipata kura 210. Kata ya Chumbageni, idadi ya wajumbe ni 451, kura zilizopigwa ni 451, kura zilizoharibika ni 6, kura zilizo halali ni 445. Wagombea walikuwa ni wanne na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Abdul Godwin Faraji alipata kura 12. Ndugu Ali Hassan Sankole alipata kura 106. Ndugu Joel Steven Mulenga alipata kura 150 na ndugu Mwenga Saidi Juma alipata kura 177. Kwa upande wa kata ya Chumbageni aliongoza ni ndugu Mwenga Saidi Juma kwa kura 177. Kata ya Marungu, idadi ya wajumbe 248, kura zilizopigwa ni 219, kura zilizoharibika ni 2, kura zilizo halali ni 217. Wagombea walikuwa ni wanne na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hasani Yasini Mshana alipata kura 12, ndugu Steven Daniel Lukindo alipata kura 25, ndugu Salim Ali Salim alipata kura 27, ndugu Seif Rashid Seif alipata kura 75 na ndugu Muhammad Omari Mwambea alipata kura 78. Kwa upande wa kata ya Marungu aliongoza kwenye kura ni ndugu Muhammad Omari Mwambea. Kata ya Pongwe, idadi ya wajumbe ni 741, kura zilizopigwa ni 653, kura zilizoharibika ni 3, kura zilizo halali ni 650. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Somu Abbas Kipunga alipata kura 10, ndugu Sadiki Sadoki Silindo alipata kura 165 na ndugu Mbaraka Sadi Mbaraka alipata kura 475. Hivyo basi kwa upande wa Pongwe aliongoza kwa kura ni ndugu Mbaraka Sadi Mbaraka kwa kura 475. Kata ya Masiwani, idadi ya wajumbe ni 567, kura zilizopigwa 511, kura zilizoharibika ni 8, kura halali ni 503. Wagombea walikuwa ni wanne na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Steven Dastan Shemtui alipata kura 10, ndugu Jumanne Idi Suleimani alipata kura 53, ndugu Hamadi Bakari Mapunda alipata kura 111 na ndugu Kamari Shabani Swalehe alipata kura 329. Hivyo ndugu Kamari Shabani Swalehe ndo mshindi wa kura za maoni kwa upande wa Masiwani. Chongoleani, idadi ya wajumbe ni 515, kura zilizopigwa ni 383, kura zilizoharibika ni 4, kura zilizo halali ni 379. Wapiga kura walikuwa wanne na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Abdallah Saidi Kanuni alipata kura 71, ndugu Hassan Mwaimu Hassan alipata kura 85, ndugu Salim Abdallah Salim alipata kura 66 na ndugu Mwaveso Kasim Mbega alipata kura 157. Hivyo aliongoza kwa kura ndugu Mwaveso Kasim Mbega kwa kura 157. Ndugu wanahabari, hayo ni matokeo ya kata zetu 27. Tunawakumbusha wana CCM kwamba matokeo haya hayamfanyi mtu kwamba yeye ndiyo tayari amekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mchakato bado unaendelea. Tarehe ya leo kata zinakaa kutoa mapendekezo. Baada ya kata, tarehe 8 wilaya nayo itakaa, na baada ya hapo tutapeleka mkoani, ambapo mkoani wenyewe watapeleka taifa kwa upande wa bunge. Litarudishwa jina moja tayari kwa ajili ya kupeperusha bendera. Niombe wana CCM tusing'are, tusizomeane, kwa sababu ambaye kura zimetosha ni wa Chama cha Mapinduzi na ambaye kura hazikutosha ni wa Chama cha Mapinduzi. Wote tunahitajiana. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, asanteni sana.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.